Wakazi wa shehia ya Makadara wamepatiwa ufumbuzi juu ya changamoto ambazo zilizokuwa zinawakabili katika shehia yao juu ya ukosefu wa maji safi na salama. Akizungumza na wananchi, mbunge wa jimbo la Malindi Mohamed Suleiman Omar amesema kuwa watahakikisha wanazifanyia kazi changamoto zote ambazo wanakabiliwa nazo katika shehia yao na kuanzia kuimarisha miundombinu ya maji safi na salama katika maeneo hayo.
Lilikuwa ni ile kisima ambacho kilikufa, mkasema kwamba tutakapopata basi tuanze nalo lile, na Mungu akajalia basi leo tumekuja kulizindua na tumekianzisha kile kisima kama kawaida, na watu wataweza kuchota maji pale na mnapata maji pale.
Aidha, Mohamed ameahidi kuondoa changamoto iliyokuwa inawakosesha furaha ya kuishi kwa amani na kukosa furaha ya maisha yao kwa kuwaimarishia maeneo yao kwa kuwekea mataa.
Maji wa taa kwenye maeneo yetu, na tukachagua na tukampa sheha achague maeneo 10 ya kuanzia kuweka hizo taa, na tulitaka kuweka taa hizi za sola ambazo hazitohitaji gharama ya umeme, na hasa kwa sababu tukipeleka maombi pale manispaa yanaweza zikaletwa, lakini tukakaa muda mrefu mpaka zikafika huku. Basi tukasema basi bora tuanze na hizi za sola, ili labda manispaa wakiona tumeziweka hizo taa basi na wao watakuja kutunga mkono.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Malindi Mohamed Ahmad Salum ametoa shukrani kwa wananchi na kuahidi watatekeleza yale yote ambayo aliyoahidi pamoja na kuziondosha kero katika maeneo yao kipindi chote watakachokuwa wapo katika uongozi.
Kwa hiyo hili la kuja kwenu, tumekuja kwanza kusema tutoe shukurani, tusikilize, tutaangalia namna gani ya kuyatatua, lakini tunakuahidini kwamba kwa kadri ya uwezo wetu tutahakikisha tunatatua kama tulivyosema.
Nao diwani wa shehia hiyo Kinunu Rashid Salim pamoja na sheha wa Makadara wamewataka vijana wa shehia hiyo kuacha kutegemea kuajiriwa na serikali wakati fursa za kujiajiri zipo nyingi, hivyo kuacha kulalamika na kuandaa vikundi vitakavyosaidia, pamoja na kutoa wito kwa kina mama kuwa na imani na viongozi wao katika kusubiri.
Vikundi vya usafi vya mitaani, tusingoje ajira kutoka labda kwa serikalini tupate. Sote hatuwezi kupata ajira serikalini. Tukiunda vikundi vyetu hivi, nadhani tutapata pesa za kutosha kuliko wale kwa serikalini. Kwa hivyo jamani, tujitahidi, kina mama, kina baba. Mbunge wetu kuna siku nilimsikia hapa kwamba kina mama waunde vikundi, atakuwa anawawezesha wanafanya miradi yao. Kwa hivyo kina mama muunde vikundi, msikae mpaka aje kiongozi akundieni kundi, undeni wenyewe, kaeni. Lazima mjifunze kuaminiana.
Na subra kuweza kuyatekeleza wenzetu yale tuliyapa, na tusinung'unike, tutunung'unike pale yalikuwa hayafanywa, lakini tena yakifanywa basi pia mufurahi.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.